Hapa nataka kushuhudia. Mama karibu, wewe unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Rehema Ali, natokea Pingo.
Kutoka Pingu. Nini Mungu amekufanyia?
Mungu kanitendea, nilikuwa kwanza nasumbuliwa sana na pumu, pumu inanibana kila wakati, mbavu zinabana, nikianza kunibana pumu nashindwa hata kuwa na amani, siwezi hata kusimama wala kulala. Lakini tangu nilivyofika ule mwezi ule uliopita,
Ulikuwa na pumu?
na pumu.
Umezaliwa na pumu?
Sijazaliwa na pumu, iliingia wakati nina ujauzito wa mtoto wangu na miezi 9 ataka kwenda kujifungua, ndio muda sana mpaka nimesahau.
Mwaka gani? Mpaka umesahau?
Ndio mtoto wenyewe sasa hivi ana mtoto mwenzake.
Ehe. Ukaja sasa kongamano lililopita.
Nikaja kongamano lililopita, mwezi ule uliopita, nilipotoka na hapa, nilivyorudi nyumbani na yale maji ya upako, nikaa nayaombea yale maji ya upako, nikaa nakunywa yale maji kila wakati. Ninapokunywa yale maji nikajikuta kidogo naona afadhali. Ila sasa kuna kitu kingine kinachoniumiza ndani ya nyumba yangu. Kuna mpanya ndani wanaingia hadi kwenye neti. Siku ile nilorudi nilishindwa kufanya chochote mle ndani. Nikalala asubuhi, nikashika maji ya upako yale nikayaombea, nikamwaga mle ndani. Tukalala mimi na mtoto wangu. Kulala na mtoto wangu, kuna mama akaja mle ndani ana kiti cha miguu mitatu. Akaja akanikalia kwenye kichwa kule kule nilikolala. Ananiambia nyanyuka twende. Ananiambia nyanyuka, nikamwambia mimi sinyanyuki. Ananiambia nyanyuka, nikamwambia mimi sinyanyuki. Unabisha, nikamwambia sinyanyuki na siendi kokote. Ananiambia nitakuweza, nikamwambia mimi siendi kokote, uniwezi. Akaniambia nitakuweza na utanyanyuka utaenda. Nikamwambia uniwezi. Akaniambia unabisha, nikamwambia ndio nabisha, utanifanya nini? Utaenda. Mimi pale nikapata nguvu za ajabu, nikanyanyuka. Yule mama nikaanza kumshambulia, kumpiga. Nikaanza kumpiga yule mama pale pale kwenye kiti chake kile cha miguu mitatu alichokalia chini. Mama yule akaanza kulia, akaanza kulia. Yule mama alipokuja kunyanyuka kupotea, mama yule sijamuona tena. Na wale panya waliokuwa wanaingia mle ndani ya neti wanatusumbua, wanacheza cheza wale panya. Hadi leo hii wale panya siwaoni tena, hadi leo hii wameondoka na yule mama.
Haleluya! Hayo ni maji ya uponyaji.
Haya maji ya uponyaji.
Sema hayo maji ya uponyaji.
Haya maji ya uponyaji.
Sema hayo maji ya uponyaji. Sema tena hayo maji ya uponyaji. Hayo maji ya uponyaji. Lakini kilichonifurahisha ni ile pumu ambayo hata miaka kasahau. Anasema baada ya kutumia ile maji ya uponyaji hajaiona hiyo pumu. Kuna watu wana pumu. Siku hizi pumu ndio umekuwa ugonjwa mkubwa. Wewe unawaambia nini? Na wanasema uponi. Wewe unawaambia nini?
Naambia tumieni haya maji ya upako yaliyotoka kwa babangu Nabii Yoshua, anatusaidia uponyaji.
Amina. Mungu awabariki sana. Mtazamaji.